Kati ya mashabiki waliojitokeza hapa, na mimi nataka tupige nao story. Mzee, kwanza inakuwaje?
Safi safi, kwema kama kawaida.
Kama kawa. Wewe unaitwa nani na hii ambayo uko nayo nyuma ni nini?
Mimi naitwa Babu wa Yanga, huyu hapa nyuma bodyguard wangu Muhazabe, huyu huku pembeni mamangu mdogo.
Tuzungumzie bana, mmepata sare ya bao 2-2 dhidi ya Azam. Unahisi sababu yenyewe kudondosha pointi 2 kwa siku ya leo ni nini?
Sababu ya kukosa pointi mbili, mimi na imani Azam kama Azam nao, yani naweza nikasema Azam kama Azam nao kama Azam wanahitaji ubingwa, na ndio maana wamesajili ndoto zao, wanahitaji ubingwa. Kwa hiyo kusuluhu ni jambo la kawaida kwa mtu mwenzio anahitaji ubingwa, kusuluhu ni jambo la kawaida tu.
Bana, Shaban Juma amekosa penalti ambayo ilikuwa ni penalti ya muhimu sana. Kama mngeshinda ile penalti mngeweza kupata matumaini ya kutafuta bao la tatu. Kwa upande wako hii penalti ilikuuma kwa kiasi gani?
Penalti haiwezi kuniuma kwa sababu ukiangalia Uingereza huko wanakosa penalti kina Ronaldo, tukija kuangalia Spain wanakosa penalti kina Benzema, tukija kuangalia huku Ujerumani kina Neymar, kina Messi wanakosa penalti. Kwa hiyo ni jambo la kawaida kukosa penalti, tusije tukamlaumu sana Juma Shabani.
Bana, yule jamaa leo waua wa Msimbazi kule Mwanza amewaua leo Azam bao 2 akitokea sabu. Faisal Salum Feitoto, mmoja kati ya wachezaji bora kabisa. Performance yake kwa siku ya leo unataka uizungumzieje?
Faisal ni mchezaji mzuri, sijawahi kumpinga hata siku moja. Sema wabongo sisi tunafeli kitu kimoja. Leo Faisal Aziz Ki alianza na namba 10 akatoka akaenda pembeni. Watu wamemsema sana Aziz Ki. Sio kwamba kila siku mtu atacheza vizuri. Kuna siku atacheza vibaya, kuna siku atacheza vizuri. Kwa hiyo mashabiki wa Yanga tuache maneno maneno. Tupende klabu yetu, mchezaji wetu anapofanya vibaya ni wa kwetu, akifanya vizuri ni wa kwetu. Sio mchezaji kafanya vibaya unaanza kumsema sema. Soka halipo hivyo. Mpira upo hivyo kabisa. Na chengine marefa zetu. Marefa zetu mimi naangalia sana mpira wa Ulaya, mabanda mpira. Unakuta mchezaji mshabiki wa Manchester United na wa Liverpool katoka kuangalia mpira amlalamikia hata refa. Ila mpira wa Bongo kila siku tukitoka uwanja tunalalamikia marefa. Dakika za mwisho watu wanasema wabongo mshazoea kulalamikia marefa. Nikajiuliza swali, mbona mpira wa Ulaya watu walalamikia marefa? Kwa hiyo marefa zetu wajirekebishe. Kama pale tumeona mpira mmoja umetoka, lazima nikaonyesha huku, refa kaonyesha huku. Ile ni aibu. Ni aibu kweli kweli. Mimi nasema yani Azam leo kajitahidi, congratulations wazungu wanasema kwa Azam FC, na ndo natakiwa wasiishie hapa, waendeleze. Mpaka nikajiuliza, je, wangekuwa na kocha leo ingekuwaje?
Umezungumzia upande wa refa. Refa bana, inasemekana kuna penalty wamenyima pale Prince Dube aliangushwa na ikapeta. Ina maana kama penalty ile ingepewa Azam ongeza kuwatangulia. Hii kwa upande wako unazungumziaje? Lakini pia bao la kwanza inasemekana ule mpira ambao ulitoa cross ule ulikuwa umeshatoka, lakini refa hakuruhusu mpira uendelee kwa upande wako hii mbona hujaizungumzia?
Haya ndo nasema ndo yote mapungufu ya marefa wetu, kwa sababu kama mtu kweli kakataliwa penalti ni refa kakataa na mambo yake. Chengine wale watoto warusha mipira, TFF akae na uzuri waambie vizuri. Yanga kipindi anaenda kushambulia mipira wanarusha, wanachelewa, muda mwingine wanarusha mpaka mipira mitatu mitatu uwanjani. Zile habari sisi hatutaki. Warushe mpira mmoja, wampe mchezaji ahangaike arushe. Wale watoto nahisi wa Azam wale. Twendeni.